You guys are doing well. Ndugu mwenyekiti na ndugu washiriki, nafahamu pia kwamba Samia Bond nayo ina mafanikio makubwa. Mliibuni kwa kushirikiana na Wakala wa Barabara Mijini na Vijijini TARURA, ambayo ni sehemu ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, ili kuongeza ukwasi, liquidity, michuzi. Maana wakati mwingine ukwasi una matatizo, watu kama walivyosema wanadhani ukwasi ni kuishiwa hela. Hapana, ukwasi ni kuwa na pesa. Sasa unaweza kuwa ukwasi hasi ndio ujue mambo yameharibika. Lakini ukwasi ukiwa chanya, maana yake mambo yako mazuri kama alivyo Masudi pale. Na kwa sababu mambo yake ni mazuri, ndio maana anachora vikatuni kila siku. Huyu ndio Masudi Kipanya, mchora vikatuni. Sio mjua. Lakini mwenyewe sio panya. Lakini bondi hii nayo imekuwa na msaada mkubwa. Kama ilivyoelezwa, shabaha yake ni kuwawezesha makandarasi wetu waweze kupata fedha za kuwawezesha kutekeleza miradi yao. Manake mkandarasi anapewa contract, anapopewa contract anatakiwa aonyeshe kwamba magreda anayo, wheel loader anazo, bulldozer anazo, yale wanaita roller zile mashindilia yale yanayo, ya kuchanganyia lami anayo. Sio kwamba angojee atakapopewa mobilization fees ndio aende kwenda kutafuta vile vifaa. Sasa fund hii ndio itakayowawezesha wale ma contractors local kuweza ku access finance, wakaweza kujenga uwezo, uwezo ule wakautumia katika kutekeleza majukumu yao. Kwa jamani, nalo hili ni wazo zuri sana, zuri sana, na nafurahi kwamba mmelita Samia Bond kwa heshima ya rais wetu, na hilo pia tunawapongezeni kwa watu. Lakini jambo la kufurahisha na kutia moyo ni kwamba kwa upande wa Samia miundo mbinu bond nayo imeweza kuvuka lengo la kile mlichokusudia kukusanya. Na kwa lugha ya kibenki wanasema oversubscribe kwa asilimia 115. Walikuwa na lengo la kukusanya bilioni 150, lakini wamekusanya bilioni 323. Hongereni sana Profesa na Majid, hongereni sana. Ni matumaini yangu kuwa fedha hizi zitakuwa chachu kwa makandarasi wetu kukamilisha miradi ya TARURA kwa wakati na kwa viwango vinavyokusudiwa. Siku moja mtu mmoja akaja kwangu asubuhi asubuhi, kuna mgeni sawa. Sasa basi anisubiri nichangamke kidogo. Baadaye nikaonana naye, akasema mimi nimepata kazi. Lakini sina tipa, sina chochote. Sasa nataka mimi nimsaidie angalau za kuanzia. Nikamwambia, mbona unakuja kuanzia majamvi kilioni? Wewe unaomba mimi nikusaidie upate hela za kuanzia kazi yako ya ukandarasi. Lakini nadhani siku nyingine akija kwangu Nitamkumbusha kwamba Samia bondi ipo. Aje amwone Abdul Majid, basi nadhani mambo yake yatanyooka na contract yake ataweza kutekeleza. Sasa mzee, ukisema tu nikimwambia nani? Mzee, sauti yako kubwa. Nikamwambia bwana, wakati ushapita ule. Nikimpigia simu mtu, Albert, ujambo? Sasa nani? Mheshimiwa Rais. Mzee. Mwingine anakuambia mzee, nimesimama nikae. Akisikia amepigiwa simu na rais, anasimama kabisa. Mzee, mimi nimesimama nikae, sasa kaa. Kama wakati ule umekushapita sasa. Kwa ndugu yangu, wewe nenda benki tu. Sasa lakini benki kwa si uambie, nikamwambia mimi nawaambiaje? Kwa hiyo nadhani nalo hili ni wazo zuri sana. Nazungumza haya kwa lugha rahisi ili lieleweke, kwamba hizi bonds mbili ni bonds kubwa sana. Ni bonds kubwa sana, itakuwa na manufaa kubwa sana kwa uchumi wetu. Ndugu zangu, sekta ya fedha ni sekta wezeshi katika uchumi kote duniani. Kuna wakati fulani niliwahi kusema na kuita sekta hii, sekta ya fedha, kama mishipa ya damu ya uchumi. Kama sekta ya fedha haifanyi kazi, uchumi huo hauwezi, there is no way. If the financial sector is not sound, if the financial sector is not healthy, that economy cannot grow. Kwa hiyo hii ni sekta muhimu. Na kwa maendeleo ya sekta ya fedha ni moja ya vigezo na vielelelezo muhimu sana ya afya ya uchumi, ustawi wa wananchi na uwezo wa nchi kujiletea maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Sekta ya afya ya uchumi huo kufa tu. Hakuna vinginevyo. Sasa hiyo wanaita nini? The barter system, kubadilishana kitu kwa kitu. Lakini hata ili upate kile cha kubadilishana ni lazima upate mtaji wa kukizalisha ili uweze kwenda kubadilishana. Kwa ndio maana nasema kwamba ukiangalia historia ya nchi yetu, serikali za awamu zote katika nchi yetu zimekuwa zikifanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kuwa sekta ya fedha inastawi. Sio tu inakuwa, bali inazidi kuimarika siku hadi siku. Maana kama katika nchi mkishindwa kuiwezesha sekta ya fedha kukua, sekta ya fedha mkashindwa kuimarisha, uchumi huo hauna uhai. That economy will never will not see the light of day. Sasa serikali inatengeneza sera, inatengeneza sheria, inatengeneza mifumo mbalimbali kuwezesha sekta hiyo kustawi, kuwezesha sekta hiyo kuboreka. Lakini moja ya instrument kubwa katika sekta ya fedha ni benki. Kwa zipo benki kuu ndio mothership. Hivi vibenki ndio vile vimeli vidogo vidogo vile. Lakini katika sheria hizo zimewezesha sasa mabenki yetu kuweza kuwa wabunifu Na CRDB ni mojawapo ya benki ambayo inafanya vizuri kwenye ubunifu. Fanya ubunifu katika mambo mengi, inakuwa na mazao mengi, yani products. Lakini sekta ya benki nchini, sekta ya fedha nchini nayo imepata mafanikio. Iko taasisi moja inaitwa FinScope, huwa inatoa ripoti kila wakati, na katika ripoti zake over the years imeonyesha maendeleo ya financial inclusion. Maana nachonga financial inclusion, najaribu kuangalia wananchi wa nchi hiyo kwa kiasi gani wanahusishwa na huduma ya kifedha. Sasa maana neno la Kiswahili wanaotumia siku hizi ni ujumuishi wa kifedha. Sasa wakati mwingine ukitumia maneno hayo yanakuwa magumu watu kuelewa. Lakini Kiingereza zuri zaidi financial inclusion, yani kuhusishwa watu katika huduma ya kifedha. Lakini zaidi wanapima watu wangapi wanahusishwa katika huduma ya kibenki. Kadri idadi ya watu wanavyoongezeka, wanaofikiwa na huduma ya kibenki, ndivyo uchumi unavyoweza kupata msukumo mkubwa zaidi. Takwimu zao wanasema mwaka 2009 ni asilimia 9 tu ya Watanzania watu wazima waliokuwa na huduma za kibenki. Sasa kama asilimia 9 tu, hawa asilimia 91 hawa pesa wanaweka wapi? Mchagoni, wengine kwenye magodoro. Ilikuwa na wakati wa crackdown yule watu walikuwa wanaweka kwenye magodoro nasikia. Na wazee wetu zamani kule wanaweka kwenye mitungi, hapo anakwenda anachimbia mahali anapajua yeye mwenyewe. Sasa kama itatokea kabla hajafa akasema mtungi ule uko wapi, mtazipata. Lakini kama hakusema ndio zimepotea. Sasa asilimia 29 walikuwa wanapata huduma wanasema zisizokuwa rasmi za kifedha. Ndio huko mikopo ya kausha damu. Nikiwa nakwenda kwangu kule pale KPFT ya Kawe pale, kuna kibao pale, mkopo unapata leo hii hii. Muda mfupi tu ukipiga simu mkopo tayari. Lakini pia na kulipa kwake kila Jumanne, kila Ijumaa. Sasa utakuwa unafanya biashara gani?